Sana. Ili mtu shukrani yake ikubalike na iweze kugusa kabisa moyo wa Mungu, lazima mtu huyo aelewe hizi aina tatu za sadaka ambazo nitazieleza leo. Aina ya kwanza kabisa ya sadaka ambayo unapaswa kuielewa, ambayo ni muhimu na ndiyo inafungua mlango wa sadaka hizo zingine kukubaliwa, ni sadaka ya moyo uliojaa shukurani. Moyo uliojaa shukurani. Hata kama ungelitoa ng'ombe au ukatoa kiwanja ekari 50, au hata kama ungetoa magari 50, kama moyo wako hauna shukurani mbele ya Bwana, sadaka yako haitaonekana ni kitu. Na mara nyingi watu wengi wamekosa shukurani ndani ya mioyo yao kwa sababu kubwa kabisa ya kusahau mahali ambapo Mungu amemtoa au mambo ambayo Mungu amemfanyia mtu huyu. Kama utasahau matendo makuu ya Mungu aliyokutendea tangu umezaliwa. Unajua kuna watu huwa wanahesabu kumshukuru Mungu tangu siku wameokoka. Hilo ni kosa. Shukrani kwa Mungu inapaswa ianze siku unazaliwa, kwa sababu kabla hujazaliwa duniani Mungu alikujua. Biblia inasema kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu nalikujua, na kabla ukiwa tumboni mwa mama yako nalikutakasa. Hebu lazima uweze kuona kwamba ni Mungu ndiye aliyehusika na maisha yako tangu kuzaliwa kwako. Kuna watu wengine wao wanasema mimi nilizaliwa kwa bahati mbaya. Hakuna mtu duniani anayezaliwa kwa bahati mbaya. Kila mtu amezaliwa kwa kusudi na mpango kamili wa Mungu Mwenyezi. Na watu wote tuseme amen. Hata kama umezaliwa na baba wa kambo, kama mimi mfano, mimi mama yangu aliyenizaa yeye alikuwa na mume wake, akazaa ndugu zangu 7. Baadaye yule mume yake akafa. Mwisho kabisa akaja kunizaa mimi na mume wa mtu. Tena mume mwenyewe alikuwa mzee wa kanisa la Katoliki, hakusubutu kutangaza hadharani kwamba yule ni mtoto wangu. Kwa hiyo kijiji kizima kikawa kina maswali, huyu mtoto wa nani? Huyu mtoto wa nani? Mimi pale kijijini nimeishiki kwa shida sana, kwa sababu hata ndugu zangu wenyewe walikuwa wanatumia hiki kama kipigo. Kuna neno Warangi wanalitumiaga uluri. Uluri ni mtoto ambaye hakutokana na ndoa, aliyezaliwa nje ya ndoa. Kwa hiyo dada zangu wale na kaka zangu walikuwa wakichukia, wananiambia wewe mtoto wa nje ya ndoa wewe. Kwa hiyo kitu kikawa kinaniumiza sana, nikawa naona kama nimezaliwa kwa bahati mbaya. Kumbe leo ndo natambua sijazaliwa kwa bahati mbaya. Haleluya! Mungu amenizaa kwa kusudi maalum, na kusudi lenyewe ni wewe uliyekaa hapo. Ndilo lile kusudi ambalo Bwana alinifanya nizaliwe duniani. Haleluya! Kwa hiyo nataka uelewe, ili uanze kumshukuru Mungu lazima uone kuzaliwa kwako ni mpango kamili wa Mungu, na Mungu amehusika na maisha yako mpaka leo. Wewe sio bahati mbaya. Nasema wewe sio bahati mbaya. Kwa hiyo ili moyo wako ujae shukurani, ni lazima uanze kukumbuka ni mambo mangapi ambayo Bwana amekutendea. Sema amen. Sema tena amen. Sema tena amen. Haleluya. Katika kitabu kile cha Sababu zinazofanya watu wakose shukurani ni kusahau. Ngoja, kuna andiko moja zuri sana nalipenda. Ukisoma katika kitabu cha Mambo ya Nyakati, alafu nimemiskoti ili andiko hapa, sijaandika Nyakati wangapi, lakini ni Nyakati 12, inawezekana kuwa ni ya kwanza au ni ya pili. 12 mstari wa 16, maandiko yanasema, zikumbukeni ajabu zake alizozifanya na miujiza yake na hukumu za kinywa chake. Sasa ili moyo wako uwe na shukurani, ni lazima ukumbuke mambo ambayo Bwana aliyofanya tangu unazaliwa. Nakumbuka mimi nikiwa mdogo nilishikwa na ugonjwa wa ajabu nikiwa na umri kama miaka 5 au 6 au 7 au 8. Nikashikwa na vidonda mwili mzima, majipu yasiyoeleweka, mpaka nywele, yani kichwa kikaoza, nikawa natoa harufu kabisa, nikivaa nguo inagandamana na vidonda. Lakini pamoja na mambo haya yote, Mungu hakuniacha nife. Kumbe alikuwa na mpango na maisha yangu. Haleluya! Kwa hiyo ninapokumbuka mambo kama haya, lazima moyo wangu uwe na shukrani.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Sadaka ya pili ambayo unapaswa kuifahamu ili umtolee Mungu sadaka inayogusa moyo wake ni sadaka inayoitwa maungamo ya kinywa chako. Ni maneno haya, hii ni sadaka ya maneno, maneno unayoyatamka kwa kinywa chako yanayoelezea ukuu wa Mungu, yanayoelezea matendo ya Mungu, yanayoelezea uwezo wa Mungu, yanayoelezea fadhili za Mungu, yanayoelezea wema wa Mungu, yanayoelezea jinsi Mungu alivyokutoa eneo moja kukupeleka eneo lingine. Sema amen, haleluya. Lazima kinywa chako kitamke yale ambayo Bwana ameyafanya. Nimeona juzi umefanya tamasha kubwa sana pale Morogoro. Kuna watu wanafanyaga matamasha hata hela ya kurekodia arudishi. Sio kwa hela ya kurekodia, na watu hawaji. Kwa vitu kama hivyo lazima kinywa chako kifunguke, kitamke, kiseme kama sio wewe Bwana nisingefika hapa nilipo. Sio akili yangu, sio mawazo yangu, sio elimu yangu, sio ujuzi wangu. Haleluya! Na ili kinywa chako kiweze kuyanena matendo makuu ya Mungu, lazima kwanza moyo uanze kujaa shukurani. Vinginevyo, kama utanena kwa kinywa lakini moyo wako hauna shukurani, utaishia kuonekana kama mnafiki. Kwa nini utaitwa mnafiki au utaonekana mnafiki? Kwa sababu Mafarisayo walimpenda Mungu na kumheshimu kwa midomo yao. Midomo yao ilikuwa inaimba sheria za Mungu, ilikuwa inaimba hukumu za Mungu, ilikuwa inaimba matendo ambayo Mungu aliyatenda kwa mkono wa Musa, lakini mioyo yao ilikuwa mbali na Mungu. Ndio maana Yesu akasema, ninyi Mafarisayo wanafiki, mnaniheshimu kwa vinywa, lakini mioyo yenu iko mbali. Na isitoshe Mungu anaangalia moyo. Sema amen. Kwa hiyo kama utanena maneno yasiyotoka kwenye kilindi cha moyo, bado utaonekana mnafiki. Na watu wengi wanakosa shukurani kwa sababu ya kujilinganisha na watu wengine.
Ukishaanza tabia ya kujifananisha, tayari kitendo hicho kinaondoa moyo wa kumshukuru Mungu. Sikiliza, kila mtu ameumbwa kipekee. Kila mtu ameumbwa kipekee. Hakuna hata mmoja ambaye anaweza kufanana na mwingine. Na hakuna binadamu ambaye anaweza kusema mimi sina jambo au sina kitu chochote ambacho naona hii ni sababu ya kumshukuru Mungu. Hayupo. Niliwahi kusoma katuni moja nikaona inafundisha. Hiyo katuni imechorwa msomi anatoka nyumbani anakwenda ofisini kwake. Wakati anapita barabarani akamwona kichaa anaokota na kula chakula jalalani. Akasema moyoni mwake yule msomi, Mungu nakushukuru kwa kuwa mimi ulinijalia akili nikasoma nikapata kazi nzuri. Sorry, nimekosea. Alikutana na msukuma mkokoteni. Msukuma mkokoteni amejaza mizigo yake kwenye mkokoteni, anasukuma jasho linamtoka. Yule msomi alipoona akasema, Mungu nakushukuru, mimi ulinijalia elimu na nimepata kazi ambayo sitoi jasho kama huyu msukuma mkokoteni. Alimshukuru Mungu kwa kiwango chake. Yule msukuma mkokoteni wakati anaendelea akamwona kichaa anaokota chakula jalalani. Akasema, Mungu nakushukuru, umenipa nguvu za kufanya kazi na kupata hela ya kunipatia kununua chakula kizuri, tofauti na huyu kichaa anayekula jalalani. Kichaa naye wakati anaendelea kufukua fukua kwenye majalala pale, akaona kundi la mkutano mkubwa wa watu unapita umebeba jeneza unapeleka kwenda kaburini. Kichaa naye akasema, Mungu nakushukuru kwa kuwa mimi ni hai mpaka leo. Kila mtu akawa na kitu cha kumshukuru Mungu. Kwa hiyo huwezi kusema huna la kumshukuru nalo Mungu. Hata kama leo umekosa pesa ya kunywa chai, bado unayo sababu ya kusema Mungu asante, maana kama sio wewe. Sema amen, haleluya. Kwa hiyo kujilinganisha na watu wengine kunaweza kukuondolea moyo wa shukurani. Mwandishi mmoja maarufu, msemaji na mhamasishaji na muuzaji mkubwa sana wa vitabu, anaitwa Myles Munroe, aliandika akasema, dunia hii imejaa watu bilioni 6. Watu bilioni ngapi? 6. Lakini katika watu bilioni 6 hakuna hata mmoja ambaye anafanana alama zake za vidole na alama zako. Katika watu wote bilioni 6, kila mmoja ana alama zake za vidole. Hakuna mwenye alama yake ya vidole miongoni mwa watu milioni 50 Tanzania. Kwa maana hiyo, kila mtu kuna kitu cha upekee ambacho Mungu amemwekea cha tofauti na mwingine, na kitu hicho cha kipekee ndicho kinachokupa sababu ya kumwambia Mungu asante. Haleluya! Hata kama huna pesa leo, hata kama huna mume leo, hata kama huna mke, hata kama huna kazi, unayo sababu, unalo jambo maalum kabisa. Hilo jambo utalifahamu ikiwa una tabia ya kukumbuka matendo ambayo Mungu ameyafanya tangu unazaliwa. Wakati mwingine watu wengi wamejaa, na unajua kinyume cha shukurani ni manunguniko. Ukikosa moyo wa shukurani, utakuwa ni mtu mwenye tabia ya kunungunika. Na wakati mwingine tunaweza kuwalaumu jamaa zetu, ndugu zetu, marafiki zetu, wapenzi wetu, wazazi wetu kwa sababu ya kusahau mambo ambayo walitutendea. Mfano, mimi siwezi kumsahau mama yangu. Kuna mwaka kulikuwa na njaa Tanzania hii. Ilikuwa ni njaa ya watu kufa, watu walikuwa wanakufa kwa njaa. Mimi nakumbuka nilikuwa mdogo kama miaka 8. Ni muda mfupi tu baada ya kupona yale magonjwa.
Nyumbani hakukuwa hata na sadolini ya mtama. Tunaangaliana hivi, tunakunywa maji. Mama akasema hapa tutakufa mwanangu, twende. Akanibeba, amebeba mfuko wake, anapita nyumba kwa nyumba akiomba chochote ili aokoe maisha yangu na njaa. Nashuhudia kwa macho yangu, tunatoka saa 12 tunarudi saa 12 ndio tumepata debe moja. Tumezunguka vijiji na vijiji. Aliondoa aibu ili aweze kuokoa maisha yangu. Anasema jamani, njaa tunakufa, tusaidieni. Mtu anatoka na kibakuli kama cha mboga, amechota mtama, anatuwekea kibakuli cha mboga cha mtama. Wewe kwani Dodoma unafahamu mtama kweli? Tunaweka, ananiwekea kidonchi. Tunaenda tena, mfikiri kila nyumba unaenda unapewa bakuli ya mboga mpaka ije ifike debe, umetembea mpaka soli zimeisha kwenye viatu. Leo hii hata kama mama yangu atanikosea, nitafanya kosa kubwa sana kumnung'unikia na kusahau matendo haya. Wako wasomi wengi, wazazi wao wanateseka kuwasomesha, halafu mwisho wanaanza kuwanyanyasa. Nikasoma mwanajeshi mmoja, sijui ni nchi gani sijui, Nigeria, alienda kusoma nje miaka 6. Wazazi wake akawa anawatumia hela ili wamjengee nyumba. Sasa sijui zile hela wazazi wake walikuwa wanazila, lakini wakawa wanamtumia picha za uongo kwamba nyumba yako imefikia hapa.